Shirika la Muungano wa Mto Kongo, watu wenye umoja, heshima na ustawi, taarifa ya kukemea uhalifu dhidi ya binadamu uliofanyika Alhamis tarehe 27 Februari mwaka huu wa 2025 katika mji wa Bukavu. AFC na M23 inatoa pole za dhati kwa wananchi wa Bukavu kufuatia shambulio la kigaidi lililofanywa kwenye eneo la 24 siku ya Alhamis tarehe 27 mwezi Februari mwaka huu wa 2025 na Bwana Felix Tshisekedi na washirika wake. Baada ya kushindwa kwao katika vita vya kijeshi, vikosi vya utawala wa Kinshasa vimeshambulia jamii ya Bukavu baada ya mkutano wa umma ulioandaliwa na AFC na M23. Tunamshitaki na kulaani vikali utawala mhalifu wa Kinshasa ambao baada ya kueneza ujumbe wa kigaidi kupitia mitandao ya kijamii na vikundi vya WhatsApp vya aliyekuwa Governor Purusi, wamefanikisha utekelezaji wa mpango wao wa kuangamiza wananchi wasio na hatia. Agizo la kuua watu wa Bukavu lilitolewa na Tshisekedi Tshilombo baada ya mkutano na gavana wake wa mwisho aliyeondolewa kutoka Bukavu. Shambulio hili limesababisha vifo vingi pamoja na baadhi ya magaidi wa Kinshasa na majeruhi. Wawili wao walikamatwa mara moja na huduma zetu na tunaendelea kuwafuatilia wahusika wote kwa uthabiti. Kitendo hiki cha kinyama hakiwezi kupuuziliwa mbali bila matokeo. Tunaiomba jamii ya kimataifa, Umoja wa Ulaya, Umoja wa Afrika, EAC na SADC kuchukua hatua zinazofaa kutokana na kitendo hiki cha kihasama kilichofanywa na utawala wa Kinshasa. Tunaiomba jamii ya Bukavu kuwa na utulivu na kuendelea na shughuli zao kwa amani, kwa sababu AFC na M23 inajitolea kuchukua hatua zote muhimu kuhakikisha usalama wao kwa kuondoa tishio lolote katika siku zijazo. Hiyo imekuwa ni barua ya M23 ambayo iliandikwa siku ya tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025 kwenda kwa umma kufuatia tukio ambalo lilitokea ambapo watu kadhaa waliuawa katika shambulio dhidi ya waasi wa M23 nchini DRC. Mkutano uliokuwa ukiongozwa na kiongozi wa waasi wa M23 Corneille Nangaa ulishambuliwa kwa risasi katika mji wa Bukavu katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hali ya mshike mshike ilishuhudiwa katika mji wa Bukavu nchini DRC baada ya watu kadhaa kuuawa na wengine kujeruhiwa, huku milio ya risasi na milipuko ikirindima katika mkutano wa hadhara uliofanywa na kiongozi wa waasi wa M23 Corneille Nangaa. Tukio hilo liliripotiwa kutokea katika mji wa Bukavu ulio mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo siku ya Alhamis, kulingana na wakazi wa eneo hilo. Picha mjongeo zilionyesha watu wakikimbia barabarani huku wengine wakivuja damu na wengine wakiokota miili. Wakazi walisema waliona maiti, lakini hakukuwa na taarifa za haraka kuhusu idadi ya waliopoteza maisha. Nangaa ameliambia shirika la habari la Reuters kwa njia ya simu kuwa Rais wa DRC Felix Tshisekedi aliamuru shambulio hilo bila kutoa ushahidi wowote. Hadi kufikia sasa hakuna taarifa yoyote kutoka kwa serikali ya DRC kuhusiana na madai ya Nangaa. Kulingana na Nangaa, yeye na wanachama wake wako salama kufuatia tukio hilo. Kundi hilo tayari limeteka maeneo mengi mashariki mwa nchi tangu mwanzoni mwa mwaka. Kulingana na Umoja wa Mataifa, nchi jirani ya Rwanda imehusika na kuwaunga mkono waasi wa M23, madai yanayopingwa na Rwanda. Kusonga mbele kwa waasi kumezusha hofu ya vita vya kikanda ambavyo vinaweza kushirikisha nchi jirani. Katika hotuba yake kabla ya shambulizi hilo, Nangaa aliwaambia maelfu ya watu waliohudhuria mkutano wake wa hadhara kuwa kikundi chake kipo Bukavu kuimarisha usalama, huku likiwa limeudhibiti mji huo toka Februari 16. Kutakuwa na vitengo maalum na doria ambazo zitafanyika katika jumuiya zote, alisema Nangaa ambaye alikuwa akijitokeza hadharani kwa mara ya kwanza Bukavu tangu kuchukuliwa kwa mamlaka hiyo. Risasi zilianza kusikika mwishoni mwa mkutano, alisema mkazi mmoja. Kulikuwa na ufyatuaji risasi kila upande. Hatujui kilichotokea, kuna watu waliojeruhiwa, waliokufa.
Sijui. M23 imekuwa ikijaribu kuonesha kwamba inaweza kurejesha utulivu katika eneo ambalo imelidhibiti kutoka jeshi la DRC, ikiwa pia imefungua bandari na shule katika eneo hilo. Shirika la Muungano wa Mto Kongo, watu wenye umoja, heshima na ustawi. Hatua ya Baraza la Muungano, maamuzi namba 5 AFC na M23 ya mwaka 2025 ya tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025 kuhusu uteuzi na idhinisho la gavana na makamu wa gavana wa provinsi ya Kusini Kivu. Tukizingatia katiba ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama ilivyorekebishwa na kukamilishwa hadi leo na sheria namba 11 002 ya tarehe 20 Januari mwaka wa 2011 katika kifungu cha 64 aya ya kwanza, tukizingatia sheria ya muungano wa AFC hasa katika kifungu cha 3 aya ya 3, tukizingatia pia taarifa ya kikao cha baraza la AFC kilichofanyika tarehe 15 ya mwezi wa 12 na mwaka wa 2023 kilichothibitisha uteuzi wa mratibu wa AFC Congo. Kukubali kwamba harakati ya 23 ya Machi, yani M23, ni moja ya sehemu za AFC Congo. Kukubali kwamba harakati ya kidemokrasia kwa heshima ya watu, yani MRDP Twirwaneho, ni sehemu nyingine ya AFC. Kuzingatia hitimisho la semina ya uimarishaji wa vitendo vya kiasisi vya baraza la AFC iliyoandaliwa huko Bunagana tarehe 20 mwezi wa 12 na mwaka wa 2023, kuzingatia lengo la kutoa huduma kwa wananchi wa Kongo kwa uwazi, utawala bora na kuleta utawala karibu na wananchi. Kuzingatia haja na dharura ya kuandaa utawala wa kimkoa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukizingatia nafasi zilizo wazi za gavana na makamu wa magavana katika mkoa wa Kusini Kivu. Baraza la AFC limezingatia maoni na mapendekezo mbalimbali. Kwa uamuzi, kifungu cha kwanza, amechaguliwa na kupitishwa kuwa gavana wa mkoa wa Kusini Kivu Mheshimiwa Birato Rwihimba Emmanuel. Kifungu cha pili, wamechaguliwa na kupitishwa kuwa manaibu gavana wa mkoa wa Kusini Kivu watu wafuatao kama inavyoonekana kando ya majina yao: Mheshimiwa Dunia Masumbuko Bwenge, naibu gavana anayehusika na masuala ya kisiasa, kiutawala na kisheria. Mheshimiwa Kishinge Gasinzira Juveno, naibu gavana anayehusika na masuala ya uchumi, fedha na maendeleo. Kifungu cha tatu inafutwa kila kifungu cha awali kinachopingana na uamuzi huu. Kifungu cha 4, katibu wa kudumu wa AFC na M23 wanawajibika kutekeleza uamuzi huu ambao utaanza kutumika kuanzia tarehe ya kutiwa saini. Hii ni barua ya pili ya AFC M23 iliyoandikwa pia tarehe 28 mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Ni barua ya kuonesha ya kwamba AFC na M23 wamefanya uteuzi na kuwasimika viongozi wapya, magavana na manaibu gavana katika mji wa Bukavu ambao nao tayari wamekwisha ushikilia na kwa sasa upo katika mikono yao. Wamefanya hivyo kama ambavyo walifanya katika mji wa Goma baada ya kuwa wameunasa kwa kusimika viongozi wapya katika mji ule wa Goma. Hivyo miji hii ambayo inakamatwa na waasi wa M23 AFC sasa wanakuwa wanakwenda wanasimika viongozi wao ambao wanakuwa wako chini yao kwa kile ambacho wamekuwa wakikieleza. Hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo muda huu katika meza yetu ya habari, nasi tunaisogeza kwako ili kusudi uweze kupata kujua tamko la AFC M23 walilolitoa kufuatia shambulio lililotokea siku ya tarehe 27 kwenye mkutano wao, lakini pia barua ambayo wameiandika kwa umma ili kujulisha umma ya kwamba wamefanya uteuzi na idhinisho kwa viongozi wapya katika mji wa Bukavu, na sasa rasmi wamesimika viongozi wapya katika mji Wa Bukavu. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako na ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe, endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.